Na tumeambiwa mradi huu utachukua miezi 6 tu, unatakiwa uishe. Leo ni mwezi wa pili, tuanze kuhesabu wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8. Mradi unatakiwa uwe umeisha. Ukiisha wa 8 tunaanza kumwagilia kabla ya mvua, wa 9, wa 10, wa 11 na tunavuna, tunangoja wa 12 tunaanza na mvua, tunaendelea. Sasa niwaombe wakandarasi. Mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi, wewe ndio nani? Paragon Engineering. Wewe ni nani? Wa ufundi. Mkurugenzi wa nani akuja? Wa kampuni. Maana sio wanataka mkurugenzi wa kampuni ndio umpe maagizo hayo. Wewe ni engineer? Wewe unatamani mkurugenzi wa ufundi katu ndio aje ili apate vizuri, mkurugenzi wa kampuni aje ili apate ladha vizuri. Tunajua mnajenga hoja sana nzuri za kwenye makaratasi ambazo zimesababisha wewe umepata mradi, umeshinda kwa sababu watu wameona umeandika vizuri, umesema nitaweza, wamekupima. Lakini baada ya kupata mradi tunatamani kuona sasa yale uliyoyaandika tunayaona site. Maana huwa mnaandika vitu vizuri, lakini ikifika muda wa site hatuyaoni yale mlioyaandika. Yanaanza maelezo mengi, mvua zinanizuia. Hivi unapoomba hukujua kuna mvua, ulijua. Oh, si nimekutana na barabara haifikiki, si ulienda site ukatamnia? Kwa nini? Yaani kunaanza maelezo mengi. Lakini lengo langu ni kukusisitiza. Sisi mradi huu ni kati ya vipaumbele vya mkoa wa Dodoma. Tungetamani mradi huu ujengwe kwa ubora unaotakiwa. Tungetamani mradi huu ujengwe kwa wakati, uishe kwa muda uliokusudiwa. Na nimeambiwa hili hapa, hili ni soko la kuuza mboga mboga na vitu vingine. Hili soko lianze kupata bidhaa nyingi kwa sababu ni kubwa hapa, magari hayo yanapaki hapa kuja kuchukua mizigo. Na bahati nzuri, una bahati sana. Nimeambiwa wewe ndio umepewa mkoa mzima. Yaani utafanya mkoa mzima wa Dodoma. Ndugu yangu, tunasema Dodoma fahari ya Watanzania, na sisi tunataka utufaharishe. Miradi ya elimu, miradi ya afya, Dodoma tumepata tuzo ya kufanya vizuri wa kuwa wa kwanza kwenye miradi. Hatutamani mradi huu wanakuja kusema wapi kumekamilika, Dodoma hakujakamilika. Kwa kama umechukua tena mahali pengi, anzia kukamilisha Dodoma. Kama umeanzia hapa hapa, hakikisha unaweka kambi, unafanya kwa ufanisi. Jamani, injinia wa ufundi hapa, sogea wananchi wa kuona. Injinia wa ufundi yeye ndiye anatakiwa ashinde site. Mnamuona huyu mtoto wenu? Ukiona wiki imepita mjaona, mtaacha namba ya simu mnanipigia mkuu, haonekani, mjue hapa mradi unaharibika, hauendi kwa ubora. Kwa hiyo bwana, huyu hapa umehamia hapa. Hiyo ndio kazi yake. Lakini nitoe wito kwenu wananchi, ili kazi hii pia ifanye vizuri, mpokeeni mkandarasi, mpeni ushirikiano. Najua kuna wengine watapata vibarua pale, watapata kazi wanapotaka wafanya kazi. Mpate vijana muwe na bidii, sije mkaenda kufanya kazi afu mmeanza uvivu, asipowapa kazi mnalalamika. Fanyeni bidii ili aseme nataka wananchi wa Chianga hapa hapa ndo wawe wapate ajira, kwa sababu hii ni ajira na kipato kwa wananchi mradi unapojengwa. Lakini kikubwa muwe walinzi wa mradi huu. Ukiona simenti inatoka site inarudi huku, jiulize, hii inarudi kwa usalama au ndio imeshaibiwa? Kazi yako sio kumshika yule, kazi yako ni kutoa taarifa kwa mtendaji. Naona kuna simenti inatoka hapa inarudi huku, badala ya kutoka huku iende site. Tulinde tusiibiwe. Ukiibiwa pale kisima hiki kitakaa muda mfupi kitabomoka. Kwa hiyo muwe walinzi wa hii mali ya kwenu. Hela zilizotokea tolewa hapa ni za kwenu, mnatakiwa ziwafaidishe nyie. Mradi huu ukijengwa imara utadumu muda mrefu. Usipoijenga imara hautadumu muda mrefu, wanyie mtakuwa mmepata hasara. Kwa hiyo usije kuona mwenzako anajenga kanyumba kaiba pale, unampongeza kwa hongera mwenzangu, yaani umefanikiwaje kuiba? Ujue huyo ni mchawi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kawaida, kwa kuwa hapa nimekuja mara ya kwanza katika kijiji hiki cha Chamwino, nilitakiwa nikimaliza hapa nisikilize kero zenu. Lakini bahati mbaya nilipokuwa nakuja nilipata simu natakiwa niende mahali fulani. Ndio maana nilisema nitakiwa kuja, nikapima sema hili saa moja, ngoja nipambane tu nisiwaache hawa watu nipite. Niwaahidi kuwa nitatafuta nafasi, nitakuja kwenu kuja kusikiliza kero zenu kama yalivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Nimeshaenda Chianga ya upande Mmepata madarasa, mmepata nyumba za walimu, najua umeme hapa mmeongezewa nguzo kila mtaa, si nguzo 40. Najua hapa maji mmechimba kisima, najua hapa kuna zahanati inajengwa na miradi mingine mingi. Matamanio ya Mheshimiwa Rais kuleta miradi hii ni ili mpate maisha mema, mkae kwa amani na utulivu. Na sasa hivi najua mmesikia anasema juu ya nishati safi ili watu wasipate moshi, lakini kikubwa anatamani aone Watanzania wenye furaha na amani. Kama liko jambo mtatuambia sisi ili dhamira ya Mheshimiwa Rais iweze kutimia, kama ambavyo analeta fedha nyingi za miradi. Na mradi huu sasa anauleta hapa, fedha anazileta hapa ili nyie sasa msipate shida hiyo, kwa sababu anajua mnategemea kilimo. Hayo ni maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu tutakuwa na uchaguzi. Endeleeni kutunza amani na utulivu wa kata yetu, wa jiji letu, wa mkoa wetu wa Dodoma, kwa kuwaza mambo mema yanayopelekea amani, kwa kutoa matamko yanayopelekea amani, lakini pia kwa kufanya matendo yanayopelekea amani. Jambo hili tunalisema kuanzia sasa mpaka uchaguzi utakapofika, ili kuendelea kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa kutunza amani ambayo imetufanya mpaka leo nchi nyingi zinatutamani, dunia inatutamani Tanzania kwa sababu ya amani na utulivu tulio nao. Ni rahisi kusema au kusema kutoona thamani yake kwa sababu hujawahi kukaa kwenye vita ukaona adha ya kuwa na vita. Lakini wanasema wenzetu, wanasema wanasiasa sumu haijaribiwi kwa kuonja. Kwa sisi wengine hatuna tamani tu, eti hem tujaribu vita itafananaje? Huko hatutamani